Yaani ninachokukubali wewe ndugu yangu, yani binti yako unamwachia vizuri kwa mahali nzuri. Mimi nikushukuru sana kwa hilo kwa sababu umetupokea vizuri. Kwa hiyo niulize kitu kimoja tu kwamba je, hiyo 800,000 tuliotoa ndio tayari kabisa, kila kitu kiko sawa?
Yaani haina shida, yaani 800,000 ni kila kitu yani kama data umemaliza hapo.
Na maanisha jiko tuko tayari kulichukua.
Yaani jiko la kwenu. Mimi na nini tena jiko?
Yaani ninachokukubali wewe kaka, wewe uko tofauti sana na makaka wengine kwa sababu makaka wengine wana tabia ya kukumbatia sana mabinti. Hey, kijana wangu, jiko umepata. Umepata jiko kabisa.
Kwa hiyo mimi yani hapo napata jiko yani.
Limepatikana.
Kwa 800,000.
Unajua huyu kijana wangu anastuka kwa sababu alichokitegemea alijua atajua mahali bei kubwa kama wazazi wengine wa Uswahilini kule.
So dakta.
Hapo mshenga, mshenga kuna kitu sijakuelewa vizuri. Yaani 10,000 10,000 ngapi zinakuwa hapo 80?
Kumi sina maelewano vizuri kwenye mahesabu kama hivyo hivyo, hujakosea sana.
Eh. Kwa hiyo mimi jiko ndo napata kwa 10,000 10,000 80 napata jiko.
Usishangae kama nilivyokuambia, usishangae kwa sababu binti yuko vizuri. Na hiyo mahali mimi nimehangaika, nilitajua milioni 3. Nimehangaika kuishusha kuibageni mpaka imefika laki ngapi?
800,000.
Safi.
Naomba dakika moja. Dakika moja.
Haina shida.
Sasa mchungaji, nakuuliza hivi, huyu mshenga uliyenipa ana akili? Anataka kuni naona mashetani ya kichaga yani. Kweli kwa 800,000 anigee jiko mimi jiko la shilingi 5,000, jiko gani? Siwezi kununua jiko kwa shilingi 800,000. Iwe la gesi, iwe la mkali, iwe la kuni. Nataka mke, sitaki jiko. Du, kantukana. Tukana tu.